Siwezi kufanya side.
Wewe huwezi kuwa side chick.
Siwezi.
Mbona kwa ndugu yangu ulikubali kuwa side chick?
Yupi sasa? Tuongee, ongea ukweli, maana umekutana na mtu ambaye ni mkweli. Mwijaku nani?
Wewe hujai kuwa side chick wa ndugu yangu?
Yupi?
Amo.
Hey!
Tena Amo akatoka kwenye penzi zito ulikuwa side chick.
Umenifanya mpaka nicheke. Hey!
Aya, kwake ulikuwa unafuata nini?
Mimi na Harmonize tulikuwa tuna project.
Ah.
Tena huyo kakako unamuita ndugu yako muulize, ngoja.
Eti project. Hivyo hapa mimi mtoto.
Muulize. Subiri, muulize.
Hivi nyinyi ngoja, hivi wewe ba ngoja. Kwa Dibanji wanadanganya. Na hapa hivyo unaona mimi mtoto wa darasa 6, si ndio?
Wewe Mwijaku mbona unataka kuniattack? Subiri, subiri. Huo si ndugu yako?
Ah, mimi mtoto wa darasa 6 unaniona.
Hapana. Si ni ndugu yako?
Ewe kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke. Unakuja saa 6 usiku nyumbani kwangu.
Lini nimeenda saa 6 usiku nyumbani kwake, mimi na yeye tulikuwa tuna shoot video na ana kazi. Ngoja. Kwani hamjaona project ya mimi na Harmonize?
Anaenda wewe, kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Nyinyi hamjaiona nyimbo yake?
Bora unisaidie mwandishi. Bora mwandishi unisaidie wewe.
Ah, ngoja. Okay, ngoja. Ngoja basi naombeni nimalize kuongea. Mtaponi judge, mtanijudge baadaye. Maana naona nyinyi kitu kimoja.
Hapana, hapana.
Kazi niliyofanya na Harmonize imeonekana na nilifanya kazi nzuri. Mnatakiwa muni praise kutokana na uigizaji niliofanya kwenye ile nyimbo ya wote. Ndio mnachotoka mseme, sio mambo ya relationship.
Sawa, sawa.
Number 2, Harmonize alitakiwa payment ilikuwa inatakiwa iwe nyimbo yetu itoke right after. Anayo hiyo nyimbo na amegoma mimi niitoe. Kwa hiyo naomba wewe, ngoja, naomba wewe kwa sababu yule ni ndugu yako na unamuweza, muulize nyimbo yetu iko wapi.
Nyi wakubwa. Nyinyi wakubwa.
Sasa Mwijaku, mbona unataka kusikiliza?
Wewe ulifanya video vixen kama mpenzi, ukasema kuna demu aliletwa.
Muulize nyimbo.
Yule demu aliletwa huyu akaanza kuzira. Unajua masaidi chiko walivyokuwa na nguvu. Akasema ndio mambo gani? Mimi nijua tuanza kuja demu. Ndio akasema basi tiaishe, fanya wewe na ile nguo hata nguo ulivaa usiku.
Hebu leta hii mic huku, naomba ulete hii mic huku. Mwijaku si unajua anapenda sana kuchochea vitu. Mimi nawaambia ukweli na sijawahi kuwa mtu wa uongo. Kazi ambayo nilifanya na Harmonize ilikuwa ni kufanya video na kulikuwa kuna nyimbo yetu ilitakiwa itoke right after. Nyimbo anayo, nyimbo ninayo, nitakusikilizisha kama unataka. Hajaweza kuirelease kwa sababu amesema ana, I swear.
Una pia?
Huu si mwezi mtukufu. Naheshimu sana hata kama sio dini.